Mtazamaji, katika taarifa zetu tunazoendelea kukupa wakati wote, hasa kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini, na tunaangazia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambapo Wizara ya Afya visiwani humo imesema kuwa kuwepo na ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa korona, yani COVID-19, na kufikia idadi ya wagonjwa 58 kutoka wagonjwa 35 ambao walitolewa taarifa Aprili 17 mwaka huu. Kati ya wagonjwa hao wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba. Kati ya hao wagonjwa 21 ni raia wa Tanzania, wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, mmoja ni raia wa Ufaransa na mmoja raia wa Cuba, wote wanaishi Zanzibar. Wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya walifariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya korona kufikia watatu. Serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huo zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo kuosha mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka msongamano na kuhatarisha safari za nje na ndani zisizo za lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili ya homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vya afya au kupiga simu namba 190, ikiwa ni vyema kwa mgonjwa mwenye dalili za maradhi hayo asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, pamoja na kuacha tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kufanya hivyo kutaendelea kueneza maambukizi na vifo visivyohusiana na ugonjwa huo. Hii ni Likunda TV, endelea kutazama kwa updates zaidi.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.